Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Wakenya kwa ujumla wakakupigia kura ukakuwa president. Saa hii umekaa nje unaona Mheshimiwa Rigathi Gachagua hawezi. Wewe Mheshimiwa William Ruto, kama hutaheshimu Rigathi Gachagua, pia sisi hatutakuheshimu. Heshimu kiongozi wetu, ndio sisi pia tukuheshimu. Murkomen, nimekuambia Murkomen, ile siku Mheshimiwa Rigathi Gachagua na land airport, ile kitu tunataka ni security. Hizo vitu zingine hatutaki kuona. Sisi hatuendi kufanya serikali airport. Sisi tunaenda kuchukua kiongozi wetu akuja address wa Kenya. Ile mafuta ametuleta, amebeba vijana kutoka hapa Embakasi, amewapeleka pale State House kuwadanganya, wanapewa pikipiki, mara watapewa car wash, mara watapewa nini, kumbe ilikuwa scam. Sisi tunasema hivi, ile siku Mheshimiwa Rigathi Gachagua na land pale airport, ile mafuta ako nayo William Ruto na uongo yake haiwezi fikia. So tunaomba hivi, vijana, wamama, wazee, on Thursday, kama wewe ni mfuasi sugu wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, usiende kazi, twende tu receive kiongozi wetu. On Thursday mimi saa 4 kamili nitakuwa airport, nakuwa nimekaa nimechukua nafasi yangu kungojea Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na tunataka kuambia ofisi ya DCP ya kwamba sisi kama vijana tuko tayari, mtuambie ni barabara gani tutatumia tufikishe kiongozi wetu na ni wapi ataenda kutuaddress, tupange kila kitu ikuwe sawa sawa. Ni siku 3 zimebaki, Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa hapa Kenya. Simba ya William Ruto itakuwa imeshafika Kenya. Yule mtu anaokopesha William Ruto atakuwa amefika hapa Kenya. Sasa wale watu walikuwa wanasema oh, Gachagua akifika anawekwa ndani. Tunataka kuona ni nani huyu anaweza shika Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi kama vijana na wamama kwa ujumla na wababa kwa ujumla tunakukaribisha nyumbani. Wewe kuja utuaddress, kama ni hapa Jacaranda njoo. Kama utatuambia ni Kasarani, tutakutengeneza Kasarani, tutakuwa Kasarani. Kama ni Nyayo, tutakuwa pale Nyayo. Hakuna mtu atatutishia. Hii nchi ni yetu sisi wote. Hakuna mtu atatuambia oh, ndege ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua hii land airport. Mheshimiwa Rigathi Gachagua lazima ndege yake ilandi hapa JKIA. Na kama mnataka kupeleka ya maandamano, pelekeni ya maandamano kule Kisumu ama Mombasa. Sisi tunataka kuchukua kiongozi wetu kwa njia ya amani, kwa njia ya heshima, kwa njia ya adabu. Lakini kama mnataka furuku, tuko tayari. Kama mnataka sarakasi, pia sisi tuko tayari. Msituone tumenyamaza mkatani tumelala. Sasa sisi tunataka kuambia hivi serikali ya William Ruto, Thursday tunataka security peke yake. Na kama mtatupea security, sisi wenyewe ni security ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na tunatosha kulinda Mheshimiwa Rigathi Gachagua mpaka mahali popote ataenda kutuaddress. Hii ndio message kwa vijana wale tumejitayarisha kwenda kureceive kiongozi wetu, ya kwamba msiogope na msitishwe, kwa sababu hii serikali imeshindwa na kufukuza Al-Shabaab na mabandits, lakini wanataka kufukuza Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hiyo nayo tunasema hivi, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na jeshi more than 14 million. Hawezi tishwa venye anatishwa na ati mnamtishia tishia hivi. Sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. On Thursday njia zote zitakuwa zimefungwa, Mombasa Road yote itakuwa imesimama kwa sababu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kampuni zote zitakuwa along Mombasa Road. Sisi tunataka kusema hivi, tutengeneze njia, watu waingie kazini mapema, wale wataingia kazini, lakini sisi kama wafuasi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hiyo siku ni public holiday. Hata nataka kuambia hivi Murkomen, Murkomen, ikifika Wednesday, tangaza Wednesday ya kwamba Thursday itakuwa public holiday, watu wasiende kazi kwa sababu kiongozi anakuja, na kiongozi si mwingine ila ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana Wakenya na Mungu awabariki sana.
Alafu.